Karibu kutazama dokumentari hii fupi ya TUWOPA ambapo wanachama wa kikundi cha TUWOPA walipokutana katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika mjini Morogoro katika eneo la Mto Mawe siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kabla ya mkutano mkuu kuanza, TUWOPA iliweza kuongeza mwanachama mpya, ndugu Waziri Bakari Changarima. Hiyo ni baada ya kusikia habari nzuri za kikundi hiki cha TUWOPA. Bi Joyce Masika alimkaribisha rasmi ndugu Waziri Bakari Changarima mbele ya wanachama wa TUWOPA waliohudhuria mkutano huo.
Tangulie nyumbani. Mnapigaje mimi sipo, mna hatari mnajua.
Hebu tumsikilize mwenyekiti ana yapi ya kutueleza.
Naitwa Nyendo Kinyonga, ni mwenyekiti wa chama cha kikundi cha Tuungane Wote Pamoja, ambacho hawa ni alumni wa Morogoro Secondary School mwaka 1998. Katika kikundi chetu nia yetu kubwa ni kushirikiana pamoja katika masuala mazima ya shida na raha. Na leo tuko katika mkutano mkuu wa mwaka 2024 ambapo tunaenda kuangalia ajenda mbalimbali za chama, maendeleo, changamoto ili tuweze kukiimarisha chama chetu. Katika mwaka huu jambo kubwa ilikuwa ni kuwakaribisha wanachama wapya, lakini vile vile kuangalia masuala mazima ya participation katika masuala mbalimbali ya kijamii na mambo mengine kwa wanachama mmoja mmoja na hata kwa ujumla.
Mkutano ulifunguliwa kwa maombi ambapo Bi Petronila Juma Zongo aliongoza maombi hayo.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa mema yote ambayo umetujalia. Tunasema asante hata kwa kutusimamia huko tulikotoka, hata tumefika hapa ni kwa nguvu zako. Tazama Baba, tuko kwa ajili ya mkutano wetu wa mwaka, familia ya TUWOPA. Tunaomba utuongoze, tunajikabidhi mikononi mwako. Wewe ndio dereva wetu. Tunapoanza huu mkutano hata tutakapomaliza, kila ambacho kimepangwa Mungu tunaomba ukakisimamie, kiende kikatendeke vyema. Zaidi sana tunakuomba usimamie umoja wetu, tukaishi kama ndugu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala daima na milele. Amina.
Mwenyekiti wa TUWOPA Bi Nyendo Kinyonga alifungua mkutano na kuwakaribisha wajumbe waliohudhuria mkutano huo.
Kwanza awali ya yote ningependa kuwashukuru kwa ajili ya kuitikia wito kwa ajili ya kuja kwenye mkutano wetu mkuu wa mwaka 2024. Kuna wengine wana watoto wana graduation, wengine wana visiting day, wengine wana mambo ya kikazi na wengine wametoka mbali, kwa sababu tunasema tusinge kuwepo hata sisi tuliopo hapa, ina maana tusingeweza kufanya hiki kikao.
Mwenyekiti alitumia nafasi hii kuwakaribisha baadhi ya wanachama wapya waliojiunga na kikundi cha TUWOPA.
Tunawakaribisha sana sana sana, tunawashukuru sana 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 kwa kutambua umuhimu wa TUWOPA, na tunahitaji michango yenu. Michango sio ya mali, tunahitaji michango pia ya mawazo, kwa sababu kuna mambo mapya mnaweza mkaona, mlikuwa kuna sehemu nyingine mlikuwepo, labda mnaona vitu vingine vinafanyika, lakini hapa pia tunahitaji michango yenu sana. Tunawashukuru sana, na ningewakaribisha kila mtu kwa sekunde kadhaa aweze kusema chochote, labda utatuambia kitu gani kilikufanya ujoin tena. Siogopi na Ima, ulionaje kwamba kilikufanya kitu gani utoke and then ukakiona vipi, nikasema umuhimu wake wa kuja. Those are something ambazo tunaweza tukashare zikasaidia pia kwenye mwendelezo wa chama chetu. Labda kuna vitu vilikukwaza ukaamua kutoka and then baadaye sasa hivi unaona kuna vitu unaviona vinahitajika, tunaweza tukasaidia. Karibuni sana.
Asante mwenyekiti. Naitwa Judith Ntiangiri. Mimi nimejoin, ilikuwa mwezi wa ngapi Joy? Sijui wa saba mwanzoni wakati group linaanza sijui sikuwa informed. Baadaye nikagundua kwamba kuna group lingine pembeni.
Baadaye nikaja kumuuliza Joy, hiyo group iko vipi, nikawa interested. Ndio maana nikajoin, kwa sababu wakati mnaanza pale nadhani mimi sikuwa aware. Unajua message zinakuwa saa zingine nyingi kwenye group, yani unakuta hujazisoma nyingi sana yani.
Napita.
Joy akini inbox ndo nakuwa niko kwenye page, lakini kwa mle ndani mara nyingi napitwa sana. Kwa sasa nipo, kwa kweli mimi nampongeza sana Joy, she's good, yani anajitahidi kuhamasisha kuhusiana na hiki chama, anajitahidi sana. Mimi labda pengine isingekuwa yeye nisingekifahamu vizuri chama na nisingeweza labda kukata shauri. Kwa hiyo tumpongeze tu yeye kwa kukitangaza chama cha TUWOPA. Kwa hiyo nimeingia, natumaini tutaenda vizuri pamoja, tutashikamana. Asanteni.
Asante. Mimi nilikuwa tokea mwanzo wakati tunaanzisha kikundi, kwa hiyo baadaye nikatoka. Sikuwa na sababu kubwa ya kutoka ilikuwa ni hali tu jinsi ilivyokuwa, yani mimi sipendeki kuongea sana kwamba nilikuwa sina smartphone. Nika left. Kwa hiyo nime baada ya kuwa peke yangu, baadaye kaja kuona kwamba umuhimu wa kuwa pamoja ni upi. Kwa iko ndio kilichonifanya nirudi. Asante, nashukuru.
Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Sana. Hamna lilokukwaza jamani, tunachukua
Asante. Kwa kweli hamna lililonikwaza, hamna kabisa. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na anyway, na mimi kama ambavyo wamesema wenzangu, kwanza nashukuru Mungu kwa namna ambavyo amefanya uwepo huu wa pamoja, maana sio kitu kidogo. Yaani ukijaribu kuangalia au kufuatilia ni wachache sana ambao wanaweza wakakutana wakajadili na kufanya mambo yao, lakini zaidi sana kwa maana ya kuwa na kikundi kama hiki. Na mimi kama ambavyo wamezungumza wenzangu, mimi sikuwa hata kwenye grupu la Moloseko kwa muda mrefu sana kwa kweli. Nakumbuka Ignace ndo kuna siku akaniambia bwana kuna kundi hivi na hivi. Kwa hiyo nikajiunga, ikaenda hivyo. Baadaye kama alivyosema Liwola hapo na Joy akasema tuna 1 2 3 tuna TUWOPA. Basi akanielimisha, akaniambia dhumuni. Nikaona ni jambo jema kwa kweli. Na nilivyokuja leo kama mara yangu ya kwanza sina cha kujutia. Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho mwisho wa siku kinaweza kikawa bora zaidi kama ambavyo kauli yetu imesema ya together we are stronger. Kwa hiyo maana kama ninavyosema umoja ni nguvu, na mnapokuwa wamoja maana yake mnaunganisha nguvu kwa ajili ya kutekeleza mambo yenu. Tuna changamoto nyingi, tuna mambo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine kukutana hivi pia ni jambo jema sana. Mimi niwapongeze sana kwa waliobuni wazo hilo. Ni wachache ambao wanabuni linaanzishwa na linaendelezwa. Maana mengine yanaanza afu yanaishia katikati. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, mmeliendeleza. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tu liendelee zaidi ya hapa. Kwa kweli sina mengi, mimi nipo hapa zaidi kujifunza. Asante.
Mwenyekiti alitoa taarifa ya chama kwa wajumbe waliohudhuria mkutano huo.
Kupitia hayo mawazo ya watu wachache ndo tukaanzisha muungano huu ambao tunasema tuungane wote kwa pamoja. Kikundi kinaendeshwa kwa katiba iliyotokana na mapendekezo ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo katika hayo pia ndo tumeona hapa tuna akaunti ya NMB na Mkoba. Taarifa za wanachama. Umoja ulianza na jumla ya wanachama 27 ambayo wanaume walikuwa 13 na wanawake 14. Hadi kufikia mwezi Oktoba 2024 kikundi kina jumla ya wanachama wanaoendelea na umoja 25. Tunaona kwamba tulikuwa tuna new members na walio join na wengine ambao walikuwepo wamerejoin. Kwa hiyo jumla sasa hivi tuko 25 ambao ni wanachama hai, ambao wanaume wako 13, wanawake tuko 12. Jemima, wanawake tuko wachache, haiwezekani hadi kikundi wanawake wakawa wachache, yani sio kawaida. Wakati naandika hii ripoti nikasema mbona vikundi vyote wanawake ndo tuna lead, lakini TUWOPA eti wanawake tuna nani? Kwa hiyo hiyo kazi ya Jemima kutafuta new women members.
Jumla wanachama 9 ambao ni wanaume watatu na wanawake 6 walifutiwa wanachama kwa kushindwa kulipa ada kwa miezi mitatu mfululizo, ambapo ni kinyume na kanuni za umoja wetu. Wanachama wawili walifariki dunia ambao ni Emilius Maziku na George Kimwaga. Kwa kukumbuka uwepo wao kwamba walikuwa ni wanachama ambao walikuwa ni thabiti na walikuwa wanajitoa sana, tunaweza tukakaa dakika moja kwa kuwakumbuka kwa ukimya. Asante. Ukiangalia wanachama walioacha wanachama kupitia kanuni na katiba yetu walikuwa 9 na wanachama ambao walitutoka wawili, jumla wanachama walioacha wanachama ina maana inafikia 11. Mafanikio. Tukiangalia TUWOPA tulikotoka mpaka hapa tunaona kwamba tumepiga hatua kidogo. Kwa upande wa mafanikio ya kifedha yataelezwa na mwazini wetu, lakini mafanikio mengine ambayo yanaonekana kwamba idadi ya wanachama imeongezeka. Kuna kipindi tulikuwa 17 nakumbuka, lakini sasa hivi tuko 25. Hiyo ni mojawapo ya mafanikio. Vile vile tumefanikiwa kufungua akaunti ya mkoba. Zamani tulikuwa tunategemea benki na most of the time hela zilikuwa zinapitia labda kwa Joy. Kwa hiyo kulikuwa na michakato mingi hapo katikati, lakini tukapata idea hii na hisi ilikuwa initiated na Petronella. Tukafungua mkoba na naona ni kitu ambacho kina work out vizuri sana kwenye chama chetu.
Na tulipata bahati ya kuzungumza na mweka hazina wa kikundi.
Naitwa Joyce Masika. Kwenye hiki kikundi cha TUWOPA mimi ni mweka hazina. Nimekuwa mweka hazina toka kikundi kinapoanzishwa. Katika kikundi hiki kwa kweli tumenufaika kwa mambo mengi. Kwanza kutukutanisha kwa pamoja wanafunzi tuliosoma Morogoro Sekondari tukamaliza mwaka 1998, lakini kushirikiana katika matukio mbalimbali ya shida na raha kama misiba, harusi na shughuli mbalimbali. Pia tumeweza kusaidia waliopata majanga. Kuna mwenzetu mmoja alishawahi kupata majanga ya mafuriko, ajali, pia tukaweza kumshika mkono na kumsaidia. Nawakaribisha sana kwa sababu tunavyoelekea sasa hivi tunakwenda kwenye uzee. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na familia iliyotuzunguka. Tushirikiane pamoja katika mambo mbalimbali. Kukaa pamoja inaleta raha, inaleta furaha. Kwa sababu sasa hivi kikundi chetu shida ni kwa sababu ni matukio, lakini mara nyingi ni kukaa pamoja na kushauriana mambo mbalimbali na kupata furaha katika maisha. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje kujiunga, hawatojutia. Yaani kwenye mifumo ya fedha katika kikundi chetu tuko vizuri sana. Ambacho tumeweza kufanya, tumefungua akaunti ya benki NMB. Kwa hiyo pesa zinaishi huko, lakini pia tuna M-Koba kwa sababu huko tunataka kuwa na petty cash za karibu kutumia, tuna M-Koba. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mtu ambaye anashika pesa ya mtu mkononi. Kwa hiyo pesa zote zinaingia kwenye hizo akaunti bila kupitia kwa mtu yeyote mkononi. Kwa hiyo usalama wa fedha umehakikishwa kwa 100%. Pesa inavyohamishwa, kila mjumbe anapata taarifa kwamba kuna kiasi kimehama. Na hakihamishwi kabla taarifa haijatolewa kwa wanachama wote kujua kwamba kuna fedha inahitajika kutolewa kwenda sehemu fulani kwa ajili ya shughuli fulani. Kwa hiyo usalama wa pesa zao ni wa 100%, wasiwe na wasiwasi, wanakaribishwa sana. Baada ya miaka kadhaa mbele, wala si mbali sana, hiki kikundi watatukuta tunafanya mikutano Dubai. Yaani ndo tunakoelekea. Lakini inapotokea tatizo kwa mmoja wetu, kikundi kitasimama kidete naye, hakitomwacha katika lolote. Kwa hiyo yani wategemee mambo mazuri zaidi.
Lakini pia tuliona ni vyema kuzungumza na baadhi ya wanachama wapya.
Kwa majina naitwa Judith Ntiangiri, mimi ni mwanachama mpya wa TUWOPA. Nimefurahi sana kujumuika katika chama hiki. Kuna faida nyingi sana za chama ambazo nimeziona na nimezivutia. Chama kiko imara sana na kina faida nyingi sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kujiunga na TUWOPA. Ninawashauri kwamba wajiunge mapema kwa sababu baadaye hiki chama kinaenda kuwa kikubwa zaidi na gharama za kujiunga zinaenda kuongezeka, kwa hiyo zitakuwa juu zaidi. Kwa hiyo nawashauri wale ambao wanatamani kuingia waingie kabisa sasa hivi. Maana kinaenda kwa mikakati ambayo Nimeisikia leo chama kinaenda kuwa kikubwa na watu wengi watatamani kuingia na baadaye itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo nashauri wawai kabla gharama hazijaingia hazijawa nyingi.
Naitwa Wilbert Siogopi Makala, ni mjumbe mpya wa TUWOPA na ninatoka mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Bariadi. Nimevutiwa sana kujiunga na kikundi hiki kwa sababu ni kikundi cha kijamii ambacho nimeona kipo strong na kina malengo mazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinamuinua mwanakikundi. Kwa hiyo nimevutiwa sana na utekelezaji wa sera zake, lakini namna ambavyo wanakikundi walivyo committed, lakini zaidi sana namna ambavyo watu wanaishi kwa pamoja kama familia. Mnakuwa kama familia moja ambayo mwisho wa siku unakuwa unajifeel una wenzako, yani bado mko pamoja. Kwa hiyo nimevutiwa sana na huo umoja ambao mwisho wa siku tunaamini unaendelea kuwa pamoja na wenzako mkiishi kama ndugu. Kwa hiyo nikaona kabisa kwa minajili hiyo nimetoka Bariadi kuja kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka 2024, walau kujumuika na wanachama wengine, kuoneshana upendo, kuoneshana furaha, lakini pia kushirikishana mambo mbalimbali ambayo mwisho wa siku yatatusaidia kwa mtu mmoja mmoja, lakini na kikundi kwa ujumla.
Baada ya mkutano mkuu wa TUWOPA kumalizika, ukafika wakati wa kupiga kura na kuchagua viongozi wapya watakaosimamia na kuendesha shughuli za kikundi. Hebu tutazame matokeo ya uchaguzi huo.
Habari za mchana. TUWOPA imekuwa na uchaguzi, na katika uchaguzi huu umepigwa kura online na kura za live. Katika kura zilizopigwa, aliyepata kura nyingi anaitwa Nyendo Kinyonga. Makamu mwenyekiti ni Petronila. Kwa hiyo mwenye TUWOPA inathibitisha mwenyekiti wa TUWOPA kuanzia leo ni Nyendo Kinyonga na makamu mwenyekiti ni Petronila. TUWOPA imeendelea na uchaguzi kwa nafasi ya katibu, na matokeo ya kura hizo online na live kwenye kikao. Kinachofuatia ni kwamba Gaudens atakuwa katibu na Jemima atakuwa katibu msaidizi. TUWOPA imekuwa ikiendelea na uchaguzi wa viongozi wake, na hatua hii sasa ni kupiga kura kwa ajili ya kumchagua mtunza fedha wa TUWOPA. Na namtangaza Joyce Masika kuwa mweka hazina wa TUWOPA kuanzia tarehe ya leo. Hivyo basi, sasa basi uongozi kote wamepiga. Uongozi ni dhamana, na sisi tumewaamini, ndio maana tumekwenda tukiwachagua. Kwa hivyo basi, sio kwamba tunawafunga. Naomba kikao kijacho pawe na appreciation ya viongozi hawa wanaoingia na wale waliopita, ili kuwapa moyo.
Ulifika wakati wa kukata keki ili kukitakia chama heri na mshikamano baina ya wajumbe.
Haya jamani, tunakata keki, tunakitakia heri chama chetu cha TUWOPA kiendelee, kisonge mbele. Mbele, TUWOPA mbele mbele.
Mbele mbele mbele.
Jecha umetoka kazini.
Jecha mtu mbaya sana.
Jecha umetoka kazini.
Ameenda kwenye kona kukuku.
Alikuwa anakaa kule peke yake. Jecha akajifungia, alipotoka katoka na.
Bi Petronila Zongo hakusita kumpa maua yake mhazini wa kundi la TUWOPA Bi Joyce Masika kwa kazi nzuri anayoifanya.
Haya, asante. Habari ya muda huu tena, mko poa? Basi mi naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa ujio wenu. Najua mwenyekiti ataongea baadaye, lakini naomba niongee kidogo, kuna vitu nimewiwa kuongea. Kwanza kwa kutoa muda wenu tu kuja, hiyo ni zawadi tosha kabisa, kwa sababu sio kwamba hamna shughuli. Mmeacha shughuli zenu, mmethamini umoja huu, undugu huu. Kwa kweli hongereni na Mungu awabariki.
Amina.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa jamani, naomba nimpongeze mwazini wetu Joyce Masika. Yaani kwa kiasi kikubwa ametubeba mpaka shughuli hii kuweza kufanikiwa. Tumeona kwa namna alivyokuwa anajitoa kwenye grupu, lakini na hali halisi hii tumeiona. Kwa Joyce mama, hongera. Hongera kwa kukipigania chama, hongera kwa kuongeza wanachama. Yaani yote hayo ni ya kwako. Kwa kweli, yani mpaka unaona kura zimekuwa nyingi kiasi hicho kwamba kazi yako inaonekana na tunaithamini. Kwa hiyo tukupe pongezi kwa kukipigania chama. Yaani sijui nisemeje. Lakini zaidi sana wanachama tuendelee kuwa hai na active kwenye group letu ili chama chetu kiwe chama cha mfano. Nawashukuru sana, asanteni kwa mjumuiko huu kwa kweli. Nimeongeza siku moja ya kuishi. Mungu awabariki.
Hakika mkutano ulifanikiwa na wajumbe wote waligubikwa na furaha kweli kweli.
Wewe anajua aliopiga kula nani kabisa.
Wewe ndio nimemtwanga hiyo.
Umejipigia mwenyewe hiyo.
Mimi nijichagua mimi kichaa.
Aya, sema bora. Ta, ta, ta. Baada ya kupata wazini kwa miaka mitatu mingine.
Katiba simebadilisha miaka mitatu mitatu.
Mitatu mitatu. Baada ya kupigiwa kula.
Irudiwe hiyo. Mwasibu apewe asipewe. Mwasibu apewe asipewe.
Asante kwa kutazama dokumentari hii. Ulikuwa nami msimulizi wako Yohana Mkuchu, almaarufu kama Mbatizaji Sauti ya Nyikani, kutoka Flexible Entertainment. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
TUWOPA, together we are strong.